Kwa sababu kikubwa ni marketing, ili mpaka kule Katavi nako wajue kwamba hii ni nyama bora. Na mimi nimeshukuru kwamba katika mawazo yenu 20% nataka muiuze hapa ndani, lakini 80% ndio mwende mkapate fedha ya kigeni. Lakini pia mmesema hata katika bei mmeconsider wote, na mmefanya vizuri, kwa sababu hii kwa kweli ni nyama bora. Ndio maana nilikuwa naongea na mkurugenzi, kwa sababu tunaongea lugha moja, ili mwenyekiti asisikie naongea kwa kilugha, na unikabidhi mtu ambaye nitakuwa naongea naye. Mimi makazi yangu yako Morogoro, Dar es Salaam na Dodoma, tuelekezane, sababu kuanzia kesho nyama inaanza kuliwa kwangu hii hapa,
Yeah. Nyama ianze kwenda. Yupo kijana. Yupo hapa. Kama SGR wanavyochukua hapa mheshimiwa.
kama wale ndugu zangu SGR.
SGR wanavyochukua Waturuki wale.
Vizuri sana. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, pia mimi ya kwangu leo ni ushauri tu. Nishukuru wakati nina madaraka ya uwaziri, mimi ndo niliandika dokezo la kuomba kununua ndege ya mizigo. Na mawazo yangu kabla sijawaengage kina Mwambe kufanya utafiti, maana sikuwaamini sana wachumi wetu hao hawafanyagi
Sasa
vizuri. Mimi mwenyewe niliwaza kabisa kwamba hii ndege ikija itakuwa na mzigo wa kutoka huku kwenda nje, lakini mzigo wa kutoka nje kuja huku itakuwa ni leo. Nimethibitisha kwamba mzigo wa hiyo ndege ambayo ya mizigo itakaofika mwezi wa 8, mzigo tayari upo.
upo.
Na nizidi kuomba kwamba hawa marketing wenu waendelee kufanya marketing kupata soko la nje na lile lina bei nzuri. PSSF mmefanya kitu kizuri sana. Hatuwezi tukakaa tunasubiri tu kwamba watu waje watu approach, hapana. Na ikiwezekana, mkurugenzi, uwe unaruhusu hasa kwa kina mama wanaweza kufanya marketing nzuri. Unawapandisha vindege na kwenda kule nje kwenda kutongoza hizi biashara, inawezekana kabisa.
Waume zao wakitusikia mheshimiwa.
Mheshimiwa, na yenyewe anapenda hela. Nimeenda kwenye hii mnaita nini? Shoppers Mall.
Yeah.
Yeah.
Shoppers Plaza.
Nikaenda kukuta kunde kule. Kumbe zinatoka Kenya. Nani alienda kule? Sisi tumejifungia hapa tu. Hili ni jambo la msingi sana. Hii unasema utakuwa unachinja hata ng'ombe 100, unaweza ukachinja ng'ombe mpaka 500, 600 a day. Soko kulipata ambalo ni zuri.
Tuna masoko mengi ya nyama nje ya nchi bado hatujatap. Hata hapa leo asubuhi, jana nilikuwa na mawasiliano fulani na watu wa Egypt. Ulitaja Saudi Arabia kwamba wanahitaji ICO standards 2200 au 22,000, 22,000.
22,000.
Kuna mteja kule ambaye anahitaji kupeleka nyama Saudi Arabia, alikuwa anaulizia. Kwa hiyo nikamwambia basi ikiwezekana waje, alafu mimi nilikuwa sijajua kama mpo hapa. Kwa hiyo najua kuna makampuni mengine ya nyama nawafahamu ambao walikuwa ni wateja wangu wakati huo kwenye investment. Kwa hiyo nikajua nitaunganisha naye ili aweze kutoa requirements zake. Kwa hiyo nimefurahi kwamba angalau tupo, lakini kuna masoko mengi nje ya nchi hatujagusa. Na Mheshimiwa Kamwelwe, engineer ambaye sisi wachumi huwa tunawatuma maengineer kufanya kazi zetu, ambaye hayupo, amesema hapa, wakati mwingine ukienda kwenye supermarkets kule nje unajisikia vibaya kuona kwamba a produce of Kenya, a product of Kenya, ambayo ukichunguza kwa undani, kuna kipindi fulani kwenye AGOA, wakati tunafanya assessment ya AGOA, tulikuja kugundua participation ya Kenya kwenye AGOA market ilikuwa ni almost 90% ya EAC products to AGOA ni from Kenya. Lakini ukichunguza sasa ni vitunguu kutoka Tanzania, Singida, Kenya wanachukua na process kule kwao, alafu wanapeleka nje. Alizeti wanachukua kwetu na mashudu wanaenda wanakamua zaidi na kupackage wanapeleka nje. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana kwa kweli ya kutap markets ambazo ziko kule nje. Na la mwisho kabisa ni arrangements ambazo tulikuwa nazo zamani, kama tunaweza tukazitumia kwa PSSF na taasisi ambazo ni za serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, pale Itigi kuna ekari 50,000 ambazo tunaita ground, inamilikiwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi, ambayo kazi yake kubwa ilikuwa ni kuchukua ng'ombe na mbuzi na nini kutoka Shinyanga, Musoma, sijui nini enzi hizo, wanakuja mpaka pale pale, wananenepeshwa na kulishwa na kuondolewa magonjwa, alafu ndo wanapakiwa kwenye treni kupelekwa Kawe, Dar es Salaam kwa ajili ya kuchinjwa. Lile eneo liko wazi na pale kinachofanyika ni watu wanagawana tu eneo ekari 5, 10, ekari 50,000 ni nyingi sana.
Kwamba je, tunaweza tukazitumia hizi kwa kama PSSF, kwa sababu ni shirika la umma, mna interest, mnaweza kufanya arrangement yote na Wizara ya Mifugo mkapata lile eneo mkawa mnakusanyia ng'ombe na kuwa treat huko kabla ya kuleta hapa, kwa sababu udogo wa eneo la hapa, labda mnaweza mkaiangalia hiyo, alafu tukajua namna kusaidia sana shirika.